SERIKALI YA MOLDOVA IMEVUNJIKA baada ya waziri mkuu mwenye kuegemea upande wa magharibi Natalia Gavrilita kujiuzulu. Hatua hiyo inaongeza mfululizo wa migogoro iliyoligubika taifa hilo dogo tangu Russia iingie nchi jirani ya Ukraine kwa vita. Akitangaza hatua hiyo mbele ya waandishi wa habari, Gavrilita amesema hakuna litarajia kwa serikali yake iliyochaguliwa kipindi cha kiangazi cha mwaka 2021 ingemudu kutatua migogoro mingi iliyosababishwa na uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Uongozi wake uligubikwa na mkururo wa matatizo ikiwemo shida nishati, mfumuko wa bei unaongezeka na kadhia nyingine kama kuvuka kwa makombora katika anga yake kutoka uwanja wa kivita huko Ukraine. Serikali mpya itateuliwa na Rais Maia Sandu na baadaye itahitaji kuidhinishwa na bunge la Moldova lenye wajumbe 101.